Promover TV, a home of testimonies.
Mimi kuja hapa kwa mzee Mwateba nimevutwa na moyo wa hawa Promover TV, lakini hasa huyo kijana anaitwa Manyanya. Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nafanya kazi ya utangazaji kwa mbali. Sababu ya kufanya hiki, mimi kuja hapa kwa mzee Mwateba nimevutwa na moyo wa hawa Promover TV, lakini hasa huyo kijana anaitwa Manyanya. Kwa sehemu kubwa nimetaka tu kumuuliza swali moja fupi. Walivutwa na nini? Mlivutwa na nini kwa hiyo mzee kuja mara kadha wa kadha kufuatilia ushuhuda wake? Mimi ni moja mfuatiliaji wa chaneli yenu, na wakati mwingi huwa ninaona kuna watu mnahoji mara moja huwa mrudi mara mbili mbili, lakini kwa huyu mzee mlirudi mara nyingi sana.
Sawa.
Nini hasa kilichokuwa kinagusa mioyo yenu kwanza nyie kabla hata watazamaji wenu mpaka mkawa mnarudi mara mbili mbili kuja kumuhoji? Karibu.
Okay, asante sana kwanza mtumishi wa Mungu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Sikujua kama ipo siku utanioja. Kwa ni maajabu sana, ni neema ambayo naamini nimeipata, naweza kumshukuru Mungu. Swali lako ni zuri sana, lakini kitu cha msingi ambacho tulikiona kwamba huyu mtumishi wa Mungu mchungaji Hezron Jonas Mwateba ana cha upekee. Kwanza ni namna ambavyo alipambana huduma yake, kwa maana alichonacho hakutaki kizimwe na mtu yeyote. Na kuna wakati kama nisikia alikuwa anaweza kwamba alikuwa alipambana naye kwa anahubiri watu wanaohubiri mambo ya sadaka sana. Yeye akamwambia mbona mhubiri mambo ya sadaka sana, mpunguze. Wakamfukuza. Kwa moja kitu cha ni kwamba ni msimamo wake, lakini pia unapoongea na mtu ambaye ana nuru ya Mungu au ana Roho Mtakatifu ndani yake, vile ambapo anaongea unajua kabisa huyu sio mtu anaongea kwa kutumia kinywa chake, bali kinywa cha Roho Mtakatifu ndani yake. Ndio tunafaa turudi mara kwa mara, kwa sababu ya ujumbe alionao mzito na namna ambavyo Mungu huwa anamtumia. Ukiangalia katika uzee wake hawezi kudanganya. Unajua vijana anaweza kadanganya, lakini kile anachokiongea kwa anapenda kutumia baba aliniambia, amenipigia simu baba. Maana yake Mungu akimwambia anasema amempigia simu, sio amempigia simu si nani. Kwa moja kitu turudishe huku sisi ni kwa sababu ya namna ambavyo ametembea na Mungu kwa uaminifu na vile ambao wakati akiwa katika mzee, lakini hakubali kuwa chini ya dhehebu jingine, akaamua ajitoe baada kuwa wanataka abadilishe misimamo yake kulingana na dunia inavyoenenda. Na alikuwa anasema kwa sasa siku zimeisha na sitokufa mpaka nione namba 66. Umeelewa? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, kilichotuletea ni kwa sababu tulikuwa tunamoja tunaona na roho ndani yake, na namna ambapo anaongea na vile ambapo anajieleza na kugundua sio hali ya kawaida, bali Roho Mtakatifu anakuwa anamtumia. Ndio maana alikuwa hapendi kuongea kile ambacho Roho hajamwambia. Mtumishi Yesu anasema mimi Roho hajaniambia niongee hilo. Kwa hiyo anaamini katika kumsikiza Roho Mtakatifu badala ya kuongea yeye kama yeye.
Okay. Mimi nakushukuru sana.
Naam.
Kwanza nimesikia hii kwamba kuna vitu ambavyo mlikuwa mnavipenda kwake. Hapo ndo penye key yangu. Cha kwanza umetaja kimoja, umesema katika vitu ambavyo vingi ulivyosema hapa, lakini pana kimoja ambacho kiko wazi sana kwamba alikuwa anapinga sana masuala ya sadaka, lakini pia niwahi kusikia alikuwa anapinga sana masuala ya mapambo.
Yeah, mapambo yes. Hakuwa hataki mapambo.
Yes.
Hataki kusuka watu, anasema kusuka. Baba ameniambia wa kusuka jehanamu. Kwa hiyo anapenda kusema hivyo kwa maana alikuwa amini katika mapambo. Anasema alishawahi kuhubiri mahali watu walikuwa wamevaa shanga zilikuwa zinakatika zinadondoka chini. Maeneo ya ndani ya Usangu. Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anamsikiza Roho sana Mtakatifu kwamba wanawake wasiojipamba waondoke. Hapa watu waliondoka alipotangaza msimamo. Kwa hiyo kuna watu wachache sana kwa sababu ya misimamo yake kwamba mimi sitaki mtu anayesuka kanisani kwangu, anayejilemba, anayefanya chochote, bali nataka niwapeleke mbinguni hata kama kiwa wawili, sio mbaya.
Okay.
Sasa bahati mbaya ametangulia, sasa sijajua wale ambao amewacha wanaweza kaendelea na misimamo au ataendelea kusuki, inategemea nani ataendeleza hili kanisa. Lakini kiukweli moja ya kitu ambacho kwa anapambana nacho ni namna ambavyo ulimwengu unavyoenenda. Ingawa watu wengine wanageuza Biblia, mtumishi wanaanza kusema Mtume Paulo alipofika wa Korinto akabadilisha, ilikuwa na njia ya kubadilika badilika. Kwa hiyo kwa nabii kulingana na mazingira, lakini Biblia ni ile haibadiliki. Kwa hiyo tunaamini alichokuwa anakizungumza ni Roho wa Mungu alikuwa anamuongoza kwamba mapambo hamna, sadaka hapana, na vitu vingine vizuri ambavyo alikuwa amevizungumza.
Kilichofanya turudishe ni ujumbe wake na namna ambavyo mtu anaeleza, sio kwa hisia za kibinadamu, bali anaeleza kwa hisia za Mungu. Na anachoongea sio mtu wa kawaida, bali roho aliyekaa ndani yake ndio anayemsukuma kuyatoa.
Okay. Yaani kuna kitu ambacho napenda hapa, lakini baadaye utafafanua kitu cha mwisho kimoja tu. Lakini mimi katika kitu ambacho kinivuta nisikie huyu mtu kwa vyote vile kwa mbegu ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema shina moja la mabaya yote ni mtu kupenda fedha. Ukiona mtu fedha haina thamani kwake, kwa sehemu kubwa mbegu ya wokovu inakuwa imeingia ndani yake. Yesu alipoingia kwa Zakayo, Zakayo akasema nusu ya mali yangu na hapo maskini, na kama kuna mtu nilimdhulumu namrudishia mara nne. Yesu akasema wokovu kabisa kabisa umeingia nyumbani mwako. Huwa naona mtumishi kama Moses Kulola, pesa haikikuwa kitu cha maana kwake. Sasa niliposoma kwenye posti ya Onesmo kuhusiana na maisha ya Mwateba, sikuyajua nyuma ya pazia, lakini niliposoma kwamba hakuwa ni mtu wa kukazia sana sadaka, kutaka apewe, pengine kwa kusema tu ushuhuda wake, na nyewe Promover TV kwa moyo wenu ndio watu wengi walijitolea mpaka wakakarabati kanisa. Kiujumla kanisa sio lile tuliokuwa naliona kwenye Promover na nyumba yake pale. Kanisa kwa sehemu kubwa ni jengo ambalo sasa lina ubora, nyumba zake walau zinachokaa kule, hapakuwa na umeme,
Kuwa na umeme, kuwa na ile nini sola.
hapakuwa na sola. Vyote hivi nimesikia kwamba watu baada ya kusikia ushuhuda wake ndio walianza kutuma pesa kwenu, na zingine zilikuwa natuma kwa Onesmo.
Yes.
Yeah, niwahi kusikia kitu cha aina hiyo, lakini kwa uaminifu kabisa mlikuwa mnaziwasilisha. Zimefanya maboresho ya jengo kwa sura kama hili, na lakini yeye hakujipigania. Yeye alikuwa tayari kuishi kwenye umaskini wake, lakini asitumie watu kama biashara. Jambo la mwisho kabisa ni huyu mzee niwahi kusikia akizungumza na nyie kupitia nyie akisema kwamba hakuhangaika msimamo wake juu ya mpinga Kristo. Alikuwa anasema mnamuhitaje mpinga Kristo? Atakuja baada ya kanisa kunyakuliwa. Ataitwaje mpinga Kristo wakati wa Kristo hawapo? Anasema hivi ndio moja ya vitu ambavyo alitofautiana sana na madhehebu mengi, kwa sababu yenyewe alikuwa anasema kwamba mpinga Kristo atatokea, 666 itatokea baada ya kanisa kunyakuliwa. Ndio maana yeye akasema Mungu ameniambia sitakufa mpaka niione 666.
Mpaka nione 6-6.
Mimi kwa mtazamo wangu, mimi kwa uhubiri wangu, mzee kafa wakati ameiona 666 ikifanya kazi.
Nimefanyaje hapo? Nageuka kwako tena.
Kwa sababu ukitaka igeuke kwangu, nataka ujue kuna makampuni mengi sasa hivi ya usafirishaji, makampuni mengi na bidhaa nyingi sasa hivi zinakuja kwa nembo ya 666. Nataka ujue hilo kwamba hiyo 666 kwamba ni utani ama la, ila wewe jua tu kwamba makampuni mengi na watu wengi sasa hivi wana bidhaa, wanajinadi kuwa ndani ya hiyo 666.
Sawa.
Bila shaka ukigugo tu kwenye mtandao utaona bidhaa nyingi ambazo zina 666. Lakini pia hapa kati pametokea na amri kadha wa kadha, hakuna kusafiri mpaka uchanjwe, hakuna kufanya hiki mpaka. Biblia ilisema mwenye hekima ataijua hiyo namba, mwenye akili itakuja kwa masharti, lakini pengine inaweza isije moja kwa moja kwa mimi ndo 666. Mimi binafsi utanisikiliza, kuna clip nitaitoa hivi karibuni, nitajaribu kuchallenge kidogo theolojia ndio iliyopotosha maana ya 66, na nitaweka mmoja wa wahubiri pendwa sana mahubiri yao. Bila shaka watu watashtuka kidogo, lakini wataelewa hicho. Hapo ndo nitakapochambua hiyo 66 ipo sasa, inafanya kazi sasa.
Inafanya kazi. Kwa hiyo mzee ameiona 6-6.
Mzee mimi nilijuaje, lakini utanisikia vizuri nikichambua. Mzee ameiona hiyo 66. Wewe ulipomsikia nye, najua pana imani nyingi ambazo inawezekana wewe ni wale ambao wanajua 66 itatokea baada ya Kristo kanisa kunyakuliwa, lakini mzee alikuwa anasema yale na mnarudi tena kumuhoji na anarudia yale.
Na anarudia yale tena.
Lilikuwa gumu kiasi gani wewe kumhoji mtu kitu ambacho pengine imani yako haiamini hivyo, au unaona kinaleta ukinzani kwenye imani za watu?
Ugumu unapokuja kwamba kwa sababu mwandishi anapotaka kuhoji anatamani kitu kipya. Umeelewa? Lakini ukija Naishiwa pause, maana narudia kile. Ukimuuliza hivi swali anakurudisha kule kule. Kwenye mapambo, kununua Biblia, anasema Biblia zitapotea zitakuja ambazo na kweli Biblia zipo sasa hivi zimechakachuliwa. Aliyasema hayo yote. Kwa hiyo ugumu ulikuwa unakuja pale ambapo unatamani ukija utapata kitu kipya. Anakuja kurudisha kule kule. Umeona shida inapoanzia. Sasa kama mtumishi wa Mungu aanze kuhubiri Jumapili somo hilo hilo. Sijui jitakaseni, ukirudia sasa jitakaseni. Kuna namna ambavyo watu wana namna, wana tabia kukinai. Umeelewa? Kwa hiyo wana uwezo wa kukinai kila ambacho wewe unakirudia mara kwa mara. Kwa hiyo ugumu ulikuwa unakuja kwa sababu ya kwamba kila siku ukimuuliza anarudia kile kile, lakini watu hawakumchoka. Unaelewa? Hawakumchoka sababu kile alichokuwa anakiachia kilikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake au kuwa na neema ya Mungu. Ndio maana watu wazidi kumfuatilia kila siku kulingana na yale alikuwa anatoa, licha ya kwamba kuwa na marudio mengi sana, lakini haikumpa shida sana kwa watu kujua kipi kinachoendelea. Kwa hiyo ugumu ulikuwa unakuja tu, ukiuliza swali anasema mimi sina jibu lake, Mungu hajaniambia, na nyamaza. Mwambie, waambie watu wakusaidie, na mimi Mungu hajaniambia niseme kwamba wanisaidie sijui na nini. Lakini ukitoka hapo ukiongea naye anaweza kukuambia nahitaji hiki na hiki, ila hataki kuongea mbele ya watu, umeelewa? Ila ukiwa naye anakuambia unajua hapa na shida na hiki na hiki na hiki na hiki, lakini shida sasa hawezi kuongea mbele ya watu kwa sababu anasema Bwana Baba hajaniambia kusema hicho kitu. Shida inaanzia hakuna kitu kipya ambacho unaweza kukipata tofauti na kile ambacho alianza nacho mwanzo, lakini hakikuwapa shida walaji ambao walikuwa wanafuatilia.
Okay, mimi nakushukuru sana. Nimetaka nijue hayo kwa sababu nyie ni sababu ya mimi kuja hapa. Nadhani mengine ambayo yamenileta hapa ili watu wajue nimeyasema kidogo nilipokuwa naimba pale. Kwa hiyo mimi itoshe, si nimefanya kazi kidogo ya uandishi na pengine sasa itakuwa zamu yako wewe kuhoji mambo ambayo sasa ni ya kitaaluma.
Kabisa kabisa.
Mimi nimehoji ya mbinguni.
Sawa. Ya mbinguni.